Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tujifunze na haya. Katika maisha tunaoishi, ndiyo kuna watu wanatupenda na kuna wengine wanatuchukia, lakini tu pata kujua haya, kunao baadhi watakupenda kwa sababu wewe unawasaidia kwa wao kuyafikia malengo yao kwa kutumia wewe, na kuna wengine watakuchukia tu kwa sababu wewe umeonekana unafanikiwa. Mafanikio yetu yanawaumiza baadhi ya wale wako karibu yetu, na kuharibikiwa kwetu yanawafurahisha baadhi ya wale wako karibu yetu. Kwa hiyo usione tu mtu ya kupenda ukadhania ya kupenda, ni kwa kuwa ya kutumia kama daraja ili afikie malengo yake. Siku utakapoamua uachane kutumiwa na wewe ufocus kufikia malengo yako, ndo siku utaonekana mjeuri, hauna adabu, hauna mwelekeo, umechanganyikiwa. Hatua ya kwanza ya wao kukuziwia usifikie malengo yako, watawafanya wale marafiki zao na vipenzi vyao wote wakuchukie wewe, wakidhania kwamba hiyo itakuwa ni kikwazo na changamoto wewe usifikie kwa malengo yako. Lakini ikiwa utaendelea na wale marafiki zao wakikutenga, hawatakuathiri chochote, wataamua wachukue hatua ya pili. Hatua ya pili ni kuwafanya wale wote wako karibu na wewe, marafiki zako wewe, wabadilike, wakuchukie na wakuwekee uadui. Sio ati wanakuchukia kwa sababu ya Mungu, lakini wanakuchukia kwa sababu fulani ameamrisha wao wakuchukie na wasikupende, wakidhania pia hii ni hatua itakayokurudisha nyuma usifikie malengo yako. Lakini siku zote ukiwa uko na akili iliyokamilika, utaheshimu maamuzi yako na utakubali kupambana na changamoto zote ili tu ufikie malengo yako. Ukimwomba Mungu akujalie ufanikiwe, basi fahamu ya kuwa hakuna mafanikio ambayo kwamba hayana changamoto na hakuna aliyefanikiwa akakosa maadui. Pima mafanikio yako yana thamani gani kwa kuangalia maadui zako ni wakubwa kiasi gani. Ikiwa uko na maadui wakubwa, basi fahamu ima uko katika mafanikio makubwa ama unaelekea kwa mafanikio makubwa. Usivunjike moyo. Anayemtegemea Mungu ababaishwe na viumbe, lakini anayemtegemea kiumbe basi atadhalilishwa na viumbe. Wassalamu alaikum.